Hapa Murang'a County tuko na population kubwa ya watu ambao wako na ulemavu ama wako na shida tofauti tofauti. Kaunti mzima OT tumekuwa tukiona patients kama miezi 3 imepita, tumeona wagonjwa kama 3,025. Na kaunti ya Murang'a tuko na facilities kama 7 ambazo tuna offer services za occupational therapy. Tuko na hapa Murang'a Level 5 Hospital, tuko na Kangema Sub County Hospital, tuko na Maragua Sub County Hospital, tuko na Kirwara Sub County, Kandara Sub County, Maragua na Kambirwa unit, we have Muriranjas. All those services you can get them kutoka hizo facility ambazo nimeongea. Kwa hivyo ningesihi wananchi wote ambao wako na shida na viungo vya mwili ama mtu ako na shida na maisha yake ya kila siku, kimawazo, kimaumbile, anaweza tembelea hospitali yoyote aweze kuulizia ni wapi ataweza saidika, sana sana upande wa occupational therapy.
As a country, a census was done, but this wasn't conclusively captured. However, we used the UN, the statistics that talk of every 10 to 15% of population are persons with disability. However, a small study was done in 2018 in Kenya, and the few who were captured, we were given that at least 6% of the population of children with different abilities are children with autism spectrum disorder. 6%. That's really, really high. And because it's the emerging new condition for persons with different abilities. It's actually emerging. We see the numbers are increasing and even overtaking what we used to have in cerebral palsy in the mid-80s and the early 90s. But this I attribute it to the improved maternal child health care that we have had as a country.